Chukiranga na Dynamo, ukiona wanaonyesha kama wamegombana, hawaelewani, mara Chukiranga amemunfollow Dynamo, amemunfollow mama nani sijui mama yake Dynamo, basi fahamu ya kwamba kuna nyimbo wanataka kuiachilia, kwa sababu hawa watu hawana uwezo wa kuachia ngoma, hawana uwezo wa kuachia nyimbo pasipo na kuonyesha kwamba wamegombana, kutafuta tension za watu. Ah, wamegombana, amemunfollow, haiwezekani. Amemunfollow mpaka mama yake Dynamo. I see. Ili wazungumziwe ndio wanaachia ngoma. Hapo unamwona Dynamo anachukua video Chukiranga anacheza na katika anajiachia tu kwenye kioo cha gari acheza. Sasa haya yote yalikuwa wapi? Ya kwamba wameachana, ame unfollow, sijui amemunfollow mama yake Dynamo, sijui nini. Kwa hiyo mambo mengine Tanzania tukubali ya kwamba Dynamo mziki wake umeshuka, kwa sababu light ungekuwa bado upo juu asingekuwa atumia attention ya kwamba amemunfollow au amemfanya nini. Umeona? Kwa hiyo mambo mengine ni mambo ya kujitakia tu. Umenifahamu eh? Kwa hiyo bado narudi kusema kwamba Dynamo mziki wake umeshuka sana. Mwanamuziki mkubwa ni yule ambaye hataki tension ya kutegemea tension ya kwamba ameachika, ameachana na Chukiranga au amegombana Chukiranga, amemunfollow mamake sijui na nani. Kwa hiyo vitu vingine ni kujua tu kwa jamaa ameshuka kimziki. Yaani mtu hawezi kuachia ngoma mpaka afanye tension ya kusema sijui wameachana. Na maneno yangu yako pale pale, mwenye mziki wake hapa Tanzania ni Harmonize. Harmonize huyo ndio mwenye mziki wake Tanzania bro. Jamani, naambieni ukweli na ukweli utabaki vile vile. Harmonize ndio mwenye mziki wake Tanzania. Hana mambo mengi, yani kutoa mangoma tu mangoma tu mangoma. Nyinyi mnasema atoa mangoma tu, atoa we Harmonize. Acha sana. Chukiranga, Chukiranga, ana kiranga. Sasa hivi Chukiranga ana mwenzake. Dynamo anajua kwa control nake bwana. Dynamo kwa ujanja nako. Yaani ka ujanja kake kwa wanawake ni kama kakwangu. Yaani Dynamo na mimi hamna tofauti kwa kwenye masuala ya kwa control wanawake. Chukiranga mtu wa Kizanzibari sio amemloga, Dynamo furukuti, asiyefurukuta Dynamo asifurukute. Sasa hivi asiyefurukuta ni Chukiranga. Kapewa mke mwenza na afurukuti. Sasa hapo ndio jiulizeni, anayefurukuta ni Dynamo, asiyefurukuta ni Dynamo au ni Chukiranga? Nauliza swali, asiyefurukuta ni Dynamo au Chukiranga? Manake maneno ya watu wanasema kwamba Dynamo afurukuti, mtoto wa Kizanzibari kamkamata, mtoto wa Kizanzibari kamkamata. Sasa Dynamo kaongeza mke, ana mke wa pili, ana mathna. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ndio Dynamo ameoa mke wa pili, kamweka ndani, na yule binti akasema hello Zanzibar, cheche, we are coming. Na kweli amecoming kwenye ndoa. Amecoming kwenye ndoa. Anaitwa Ali, anaitwa Ali. Anaitwa Ali. Nitamalizia alafu ile Ali, alafu unavutia ya Ali, alafu ya mke wa Dynamo wa pili ni mrembo mashallah. Kwa kweli amemtendea haki, kama amemuoa kweli Dynamo amemtendea haki. Yule binti amevumilia sana, kwa sababu katika historia yule Ali ya na Chukiranga alikuwa anakaa geto moja. Wakati huo Dynamo alikuwa anatoka na Ali ya Ali, Dynamo alikuwa anatoka na Ali ya. Wakati huo Chukiranga anaishi na nani? Na Ali ya. Lakini sasa Dynamo kaja kageuza mpini, kaja kwa Chukiranga, Ali ya yuko vile vile maskini, halalamiki, haonyeshi kufukuta wala ni, ametulia, kamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katawasal kwa Mwenyezi Mungu, kaswali swala zake za sunna, Mungu kamjalia.
Fasbiru sabran jamila, ndio hiyo. Mungu kamletea neema, jamaa kaamua kafunga naye ndoa. Ni mke wa pili, tena mke wa pili anayependwa sana. Unajua ukiona mtu ameoa ana mke wa kwanza, alafu akaja akaoa mke wa pili, kuna vitu vinaendelea. Kwa hiyo Tukilanga atabaki kuwa anachukuliwa mavideo kwa jamaa yuko ndani ya gari, yeye yuko nje, anafanya kama mcheza show, anafanya kama mcheza show, anakatika katika, yani yes, Tukilango na hali ngumu, yani una hali ngumu. Sisi ndio tunayeona, wewe uone. Sisi ndio tunayeona, wewe uone. Mke hachezeshwi namna hiyo kama mcheza show. Mke wa ndoa hachezeshwi namna hiyo, hata kama ni usanii au kama ni muziki. Na kijora ndani hauna kitu, wabwebweja waachia kabisa vitu vya Au wasema mimi mke sina mengi. Hayo ndo maneno niliyotaka kuyatoa kwa siku ya leo. Ostaz Juma na Musoma.